Chale ndo chale.
La sita au la sita. Bwana akimaliza uchunguzi wataurejesha mwili hapa ili maziko yaweze kufanyika mchana. Lakini hata baada ya maziko shughuli za uchunguzi zitaendelea. Kwa hiyo hapo ndio tunaomba msaada wa wadau wote ili watusaidie uchunguzi ukamilike, tuwapate wahalifu na maisha yaendelee kama kawaida. Nitumie fursa hii, nimewapa pole wazazi na mke wa marehemu, lakini sasa naomba niwape pole Wanangula wote, maana huu msiba ni wa kwenu wote. Nawapa pole sana, nawapa pole jamii ya albino wote mliokuwepo. Nataka nikuhakikishieni kwamba tutafanya uchunguzi kwa nguvu zangu zote na vyombo vyangu vyote vya mkoa wa Mwanza ili tuweze kubaini tatizo hili, kulichukulia hatua kali na kulikomesha. Lengo langu, nataka nyinyi na jamii yenu, kama ambavyo wengine wanatembea na wanalala kwa amani, hawana mashaka ya kudhuriwa kwa sababu ya ngozi zao, basi na nyinyi mimi nataka muendelee kuishi katika mazingira haya. Na kama alikuwa anatafutwa mtu awe mfano wa kwamba hili sio eneo la kuchezea katika mambo haya, basi amepatikana. Huyo tunayemtafuta atakuwa ndio mfano kwa watu wengine wote. Na kama itabidi albino wote wa Tanzania wahamie Mwanza ili wawe salama, basi hivyo ndio itakavyokuwa. Nataka nikuhakikishieni kabisa, kama itabidi albino wote wa Tanzania wahamie Mwanza ili wawe salama, si hatuna shida. Na kama hawa itabidi wawe mfano, basi itakuwa ni jambo la huzuni tu kwamba jambo limetokea Ngula. Kwa hiyo vita inaanzia hapa Ngula dhidi ya watu hao. Na mtu hawezi kuhukumiwa kifo kwa sababu ya ngozi yake. Sitaki kusikia. Kwa hiyo kama itakuwa mfano, tutaanzia hapa. Kama kuitabidi kuweka ulinzi shirikishi, tutaanzia hapa. Basi ndugu zangu, nawashukuru sana. Katika hali kama hii, maneno ya kusema huwa yanakosekana kusema kweli. Ni jambo baya, jambo la huzuni, jambo la kusikitisha, jambo la kuleta hasira sana. Basi tuombeane Mungu subira, tuwaunge wenzetu, tumalize kesho msiba kwa kumsitiri Bana Joseph Mathias. Na baada ya hapo, kama tunavyosema, mtatuona kwa wingi sana hapa katika shughuli za uchunguzi na nini, mpaka tukihakikisha kwamba jambo liko salama.
Sisi Tanzania ni nchi yetu. Kwa nini tuwaue hao watu? Kwa nini tuuane jamani? Angalia sasa, mtatengeneza wake zetu wataanza tena kutukimbia. Mtatengeneza walio na waume zao waanze kuwakimbia. Sisi tumepanga kwenye nyumba, wale tuliopanga kwenye nyumba zao watatufukuza. Tutaenda wapi? Tanzania ni nchi yetu. Bahati nzuri mkuu wa mkoa akazungumza maneno yenye busara na hekima hapa. Sasa jamani, tunachokiomba kweli myafate ya mkuu wa mkoa, tumfichue huyu mbaya, huyu mende aliyoko ndani ya nyumba yetu, tuweze kumfichua ili jambo hili liweze kuishi, tuishi kwa usalama katika nchi yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haiwezekani, haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kuumba, unaenda kumuua aliyeumba Mungu, kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Hebu jamani, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe kwamba Tanzania yetu inakuwa salama na mkoa wetu wa Mwanza unakuwa salama, ili tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, Tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi tutaogopa. Tunaomba kwa kweli mkuu wetu, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Umelia pamoja na sisi pamoja na watu wa Ngula. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Kuna mtu mmoja katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala hakuingizwa gerezani. Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa. Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano katika kutulinda na wao tuwalinde kwa sika ulinzi shirikishi. Mimi nimlinde huyu, yeye huyu anilinde mimi, ndio ulinzi shirikishi. Sasa kama tutakapoangalia kwamba hawa watu ngoja wafe tu, kweli hatutatengeneza Tanzania iliyo ya ukweli.
Mwezi wa 11, majira saa 5 usiku katika kijiji cha Ngula wilaya ya Kwimba, ambapo Joseph Matias anayekadiriwa miaka 28 mpaka 35 ni mlemavu wa ngozi, akiwa nyumbani kwake amelala na mke wake. Majira saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kwenye kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia. Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Ni kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi imeanza kujitokeza hapa kwetu, na tutakubali na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza, tutawakamata hao watu.
Naitwa Nestor Marco, mkazi wa kijiji hiki cha Ngula. Kwa kweli hili tukio limelipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini kwa juhudi zetu kwa kushirikiana na maaskari tutapigana juu chini kusudi hawa watu waliofanya hili kitendo wakamatwe.